Bismillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma as-salatu was-salam al-atammani al-akmalan ala khairi khalqi Allahi Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, tunaendelea na kitabu chetu cha Nahwu Mabadi'u ad-Durus al-Arabiyya. Zake haziwi wazi kwa yenyewe, wa yadhharu ma'naha, lakini dhihiri maana yake, maana ya neno hilo, idha ndamma ghayruha, pindi itakapounganika neno jingine, ilaiha, kwenye hii ala. Kwa mfano ala almaidati, juu ya meza ya chakula, fil haqibati, ndani ya mkoba, sawa, wa hakadha. Kwa hivyo tukirudi mwanzo tulipoanzia darsu thalithu, kichwa cha habari aqsamul kalimati, vigawanyo vya maneno ama aina za maneno, amthilatun, mifano. Shekhi hapo ameandika mifano ifuatayo, ameandika mifano minane. Mfano wa kwanza, yuqbilu al-aqilu ala ad-darsi, yuqbilu al-aqilu ala ad-darsi, anaielekea mwenye akili darsa, anaielekea darsa. Darsa manake somo, analielekea somo vizuri mwenye akili, kwa maana analipa umuhimu mwenye akili somo. Kwa hiyo analielekea, analipa umuhimu. Tukiliangalia ile neno vizuri, tutaona kwamba ni ufanyikaji wa kitendo katika muda uliopo, katika zile nyakati zetu tatu. Huu ni wakati wetu wa pili. Wa kwanza ni wakati uliopita, na pili ni wakati uliopo. Kwa hivyo vyovyote itakapokuwa, kumbe hili neno yuqbilu linaingia katika aina gani za maneno? Kitendo, alfi'lu. Tumesema kuna aina tatu za maneno: alismu, jina; pili alfi'lu, kitendo; ya tatu alharf. Kwa hiyo itaingia katika aina ya pili ya maneno ambayo ni alfi'lu. Sentensi ya pili, alfaru yakhafu min alqit. Afwan, kwanza kabla sijaenda mbele, aliposema yuqbilu, tumesema hichi ni kitendo, ni aina ya pili ya maneno. Alaqilu hii ni ismu, jina, na vile vile ad-dars ni ismu, jina, sawa, lakini ala ni harfu. Kwa hiyo sentensi yetu hii ina maneno mangapi? Manne. Sentensi yetu hii ina maneno manne, sio matatu. Neno la kwanza yuqbilu, neno la pili alaqilu, neno la tatu ala, neno la nne ad-darsi. Kwa hivyo ni sawa na kwamba sentensi yetu hii ina kitendo kimoja, majina mawili na harfu moja. Kwa haya majina mawili yote yanaungana kwamba katika aina moja ya maneno ambayo ni ismu. Tuko pamoja? Haya. Sentensi ya pili, alfaru yakhafu min alqitti, panya anamwogopa paka. Kwa hiyo Sentensi hii imeanza na jina, na jina ni aina ya kwanza ya maneno. Kisha ikaja nini? Kitendo. Ni kitendo cha muda gani? Uliopo, alhadiru. Kisha inakuja min. Hiyo nini? Aina gani ya maneno? Alharf, aina ya tatu ya maneno. Kisha inakuja alkhit, ni aina gani ya maneno? Ni ismun. Kwa vile vile sentensi hii ina majina mawili, harfu moja na kitendo kimoja. Na kwa hivyo kiujumla wake hii sentensi ina maneno mangapi? Manne. Kwanza jina, kisha ikaja kitendo, kisha harf, tukamalizia na jina. Sentensi ya tatu, al-ilmu tariqul majdi. Al-ilmu tariqul majdi, elimu ni njia ya utukufu. Sentensi hii ina maneno matatu na yote ni majina, haina kitendo wala haina harfu. Alilmu ni jina, tariqu ni jina, almajdi ni jina. Kwa hivyo ipo katika aina moja tu ya maneno, imeundwa na aina moja tu ya maneno ambayo ni ismu. Sentensi ya nne, rakiba aliyun alhisana, alimpanda Ali farasi, alimpanda Ali farasi. Sentensi yetu na maneno mangapi? Matatu. Kwanza kitendo rakiba. Ni kitendo gani cha wakati gani? Wakati uliopita. Ni kitendo cha wakati uliopita. Haya, neno linalofuata ni nini? Ni ismun aliyun, na linalofuata alhisan ni ismun. Sawa? Kwa hivyo hii sentence ina maneno matatu. Sentence ina maneno matatu. La kwanza ni kitendo, la pili ni jina, la tatu ni jina vile vile. Kwa mfano tukiangalia aina za majina kutokea sentensi ya kwanza mpaka hii ya nne, tunapata sentensi ya kwanza al-aqilu, mwenye akili. Hapa nakusudiwa ismu insani, Hili ni jina linalo muhusu nani? Mwanadamu. Lakini ad-dars, somo. Somo kama somo, hapa tumaanishi kitabu. Kama kitabu ni kitu ambacho nushahiduhu, tunakishuhudia. Lakini ukishasoma hicho kitabu baadaye ukafaidika na kilichomo kikabaki akilini, itakuwa ni kitu chenye kufikirika. Mtu akwambia hem, nipe somo, huwezi ukatia mkono mfukoni ukampa somo, halishikiki wala halionekani, bali linatasawwaruhu, linajengeka picha tu, kwa linafikirika. Kwa hiyo itaingia ismu hii ad-dars, ismu al-maani, majina haya ya kufikirika inakuwa ismu al-maani, jina la vitu vyenye kufikirika. Sentensi ya pili tulivyomtaja panya, panya itaingia ismu al-hayawani na al-qit vile vile ismu al-hayawani. Sentensi ya tatu tulivyotaja al-ilmu, elimu vile vile ismu al-maani. Fulani ana ilmu, yule ana ilmu, tukachukua elimu kwake. Haya, mtafuatana kwenda kuchukua elimu kwake, lakini mtarudi kama mlivyokwenda. Kwa sababu gani? Hamjafungasha mkoba uliojaa ilmu, kwa sababu elimu ni kitu chenye kufikirika. Na vile vile tariqu, njia, si barabara ya lami. Hii ni njia ya kufikirika. Elimu ni njia ya nini? Tariqul majdi ni njia ya utukufu. Kwa hiyo hapa njia iliyokusudiwa hapa vile vile nayo ni ya kufikirika vile vile, si barabara hizi za lami tunazo au za michanga. Na huo utukufu wenyewe ni kitu chenye kufikirika. Kwa hiyo sentensi hii ya tatu imejaa ismul maani.
Asmaul maani, vitu vyenye kufikirika, majina yenye kufikirika. Na sentensi ya nne aliposema rakiba aliyun alhiswana, aliyun ni ismu alhayawan, ismu alinsan, afwan, sabqu lisan. Aliyun ismu linsani, jina linalomhusu binadamu, lakini alhiswan ni ismu alhayawan. Lakini ala kulli hali yote ni majina tuliyotaja hayo, isipokuwa yuqbilu na yakhafu na hii rakiba, hivi ni vitendo, vilivyobaki ni majina, na kilichozidi ni ala na min katika hizi sentensi nne. Tunaingia sentensi ya tano. Yashrabu Muhammadun min alkubi, anakunywa Muhammad, ananywea Muhammad kopo, ananywea Muhammad kopo au gilasi kubwa. Kwa hivyo sentensi hii ina maneno mangapi? Manne. Neno la kwanza ni kitendo, mawili ni majina na moja ni harfu. Yashrabu ni kitendo, Muhammadun ismun, ismu gani? Insan. Kisha tuna min, min harf, kisha alkub ismu aljamad, jamad. Tajawaza almudarrisu an almusi. Sentensi hii ina maneno mangapi? Kwa tajawaza almudarrisu an almusi, alimsamehe mwalimu mkoseaji, alimsamehe mwalimu mkoseaji. Hii sentensi ina maneno manne. Neno la kwanza kabisa tajawaza ni kitendo. Kitendo gani hichi? Kitendo cha madhi, kitendo cha muda uliopita. Almudarrisu ismu insan, an harf, almusi ismu insan. Bana Ibrahimu darahu, aliijenga Ibrahim nyumba yake. Sentensi hii ina maneno mangapi? Wanasema matatu, mimi nasema manne. Kwanza bana, bana ni nini? Ni kitendo cha muda gani? Uliopita. Ibrahimu ni ismun, ismu insan. Dara ismu jamadi. Vitu jamadi tumesema ni vitu visivyo na uhai, eh? Lakini kuna hu dhamiri, dhamiri nayo ni ismu, ni jina, inaingia katika majina. Dhamiri si mnaita kiwakilishi. Kiwakilishi ni jina, kiwakilishi nalo ni jina, ni neno linalosimama linalokaa badala ya jina, lakini ni jina. Hal hafidhta darsaka, hii ni sentensi ya nane. Hal hafidhta darsak, je, ulilihifadhi somo lako? Sentensi hii ina maneno mangapi? Angalieni kwa makini kisha mnijibu. Kuweni makini kwa makini kisha mnijibu. Maneno mangapi? Wanasema matano. La kwanza hal, itaingia katika kundi gani? Hal ni harfun. Hal ni harfu. La pili hafidh. Hafidh hiyo ni nini? Ni fi'lu gani hapo? Fi'lu madhi, ni kitendo cha muda uliopita. Kisha kuna ta, hiyo ni nini? Dhamiri katika kundi gani? Ismun. Tumesema dhamiri ni katika kundi la majina. Kwa neno hafidhta hili ni maneno mawili kwa wakati mmoja, kuna hafidh na hii ta. Kwa tushapata jumla mangapi hayo? Matatu, pamoja na ile hali. Kisha kuna darsa la ngapi hilo? La nne. Hiyo ni nini? Ni ismu. Ismu gani? Almaani, eh? Na la tano ka. Kwa hiyo sentensi hii ina maneno matano. Tumepata harf, tumepata kitendo kimoja na majina mangapi? Majina matatu. Jina la kwanza ni ta katika hafidhta, jina la pili ni darsa, na jina la tatu ni ka.
Idahun, ufafanuzi. Idha.